Sana. Mtazamaji wa Kipalapala Seminari Online TV, ni matangazo ya moja kwa moja katika uwanja huu wa Seminari ya Takatifu Familia Takatifu Mwendakulima, mtarange ambao umetamatika hivi sasa, na hivi sasa shangwe unayosikia ni wachezaji kutoka na mashabiki wao kutoka Kipalapala. Lakini mbele hapa tunaye baba mwema sana, rekta wa seminari yetu ya Mwendakulima. Baba, kwanza hongera kwa kutukaribisha na asante sana, lakini leo vijana wako wamegaragazwa.
Tumegaragazana, ilikuwa ni football, lakini kwa volleyball na basketball mambo yameenda vizuri, burudani ambayo ilikuwa safi kabisa na ya kutia moyo.
Asante sana. Lakini nini walichokikosea vijana wako? Tunawajua kwamba ni vijana machachari na hodari ambao bado damu ni changa kuliko Kipalapala Seminari, lakini leo wamekubali.
Labda ugeni wenu na ujio wenu kidogo umekuwa ni mzuri, lakini yote ni mema.
Asante sana Monsinyori Dr. Pius, rekta wa seminari kuu ya Familia Takatifu. Tunaye pia baba anayesimamia michezo kutoka Kipalapala Seminari, naye si mwingine ni Father Germinus Longio. Baba, hongera kwanza baada ya kuondoka na ushindi wa goli 2-1 katika uwanja huu, bila kujali matokeo ya uwanja wa mpira wa kikapu pamoja na uwanja wa Ukoka. Nini siri ya mafanikio haya kwa vijana wako leo kuondoka na ushindi wa goli 2-1?
Basi mimi nishukuru kwa ushindi, kwa sababu anayeshinda basi amecheza vizuri zaidi. Lakini tuwapongeze Mwendakulima walipokuja kule Kipalapala, sikuwepo, nasikia walishinda kwa upande wa mpira wa miguu. Mimi kitu ambacho najua kwamba wamekisimamia vizuri hawa vijana wa footballers wa Kipalapala, walijiamini na tulipeana mawili matatu kwamba ukijiamini basi unaweza ukashinda. Kwa hiyo ni confidence tu waliofanya na kuongeza maarifa na bidii, hivi tunaondoka kwa ushindi.
Tunapenda sana kusikiliza maneno yako, lakini kwa sababu ya muda tunaye hapa baba ambaye anasimamia idara ya liturujia pale Kipalapala Seminari, na yuko hapa. Bila shaka sala zake zilisaidia kwa vijana wa Kipalapala kuondoka na ushindi wa goli 2-1 katika uwanja huu wa kabumbu wa Mwendakulima Seminari.
Kwanza tunamshukuru Mungu ametuwezesha kuweza kufika hapa seminari hii ya Familia Takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, na tunawapongeza waseminari wetu wa volleyball, pia mpira wa kikapu pamoja na mpira wa miguu. Wameweza kucheza vizuri, ushindani umeonekana, lakini basi na sisi kama Kipalapala tumeweza kushinda hapa kwenye mpira wa miguu. Hivyo tunapongeza wote na tuendelee uhusiano huu mzuri kabisa wa kuimarika katika michezo, lakini pia katika maisha ya imani yetu. Asante sana.
Asante sana. Kuna padre ambaye yeye alisakata kabumbu na yuko hapa kidogo afunge goli, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Padre, hongera sana kwanza kwa kuwa padre, halafu kwa kusakata kabumbu. Nini ambacho leo umeshindwa imekufanya ushindwe kutumbukiza mpira wavuni?
Asante sana. Mpira wa michezo basi una mambo mengi. Kwa nafsi yangu, nafsi naumia kama mchezaji, lakini lazima kupokea matokeo na kukubali kama mpira umekataa kwa siku hiyo au kama timu mpira umekataa, basi tunakubali kupokea. Na tunawashukuru wenzetu ambao wametumia nafasi, wametumia vizuri na wameweza kupata ushindi. Hongera kwao, na sisi basi tunashukuru kwa hilo.
Lakini nisiwe mchoyo. Hapa mbele yangu Father Adrian Mzima ambaye yeye anasimamia idara hii ya michezo akishirikiana na Father Germinus Longio. Father, hongera sana.
Asante sana.
Nini siri hii ambayo tumefanikisha leo, na naona sasa hivi una uso bashasha kabisa mbele ya watazamaji ambao bado wanasherehekea ushindi?
Basi kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru wenzetu wa Mwendakulima ambao wametukaribisha hapa, lakini tunawapongeza kwa mchezo mzuri, wamecheza vizuri. Lakini siku zote mpira wa miguu na matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kudraw. Kumbe leo tumeshinda, ni sehemu ya matokeo kwa sababu tulijipanga. Lakini pia Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Kumbe leo wakubali, tumejipanga vizuri, Na wajipange, wakati mwingine pengine wanaweza wakafanikiwa. Basi tunawashukuru sana, tunawakaribisha tena Kipalapala.
Anasema ni mpango mkakati uliopangwa, lakini nimalizie na mwenyeji wetu Padre. Pole na pia asanteni kwa kutukaribisha.
Asante sana. Basi kama nilivyosema, baada ya kipindi cha kwanza mechi zimekuwa na mvuto sana zote, volleyball, basket, lakini pia huu tuliomaliza nao football. Lakini basi kama wengine walivyosema, kwenye mchezo wote kuna matokeo, kushinda au kushindwa, na inapotokea kwa mchezaji anayefahamu mpira, basi tunapokea matokeo na tunajipanga vizuri. Revenge tutakuja Kipalapala. Asanteni sana.
Asante sana, asanteni mababa kwa uvumilivu wenu. Dakika 2 na tunaongea na makapteni wa timu zote mbili kabla ya kutamatisha matangazo haya. Hongera sana, timu yako leo imeondoka na ushindi wa goli 2-1, na ulikuwa unafoka sana uwanjani, halafu baadaye ukapata kutawala dimba. Nini kimekutia nguvu na hamasa zaidi katika mtanange huu wa leo?
Kwetu sisi ni teamwork ambayo imelenga sana katika nidhamu. Tumekuwa na nidhamu kubwa kufata maelekezo kuanzia ya kocha, lakini nidhamu binafsi kwa mchezaji kila mmoja mmoja katika mazoezi na katika kufanya kila kitu. Kumbe kwetu sisi kama wachezaji wote ni nidhamu.
Asante sana. Kwa sababu ya muda, tunaye captain wa timu hii ya Mwendakulima Seminari. Kwanza hongera kwa mchezo mzuri ambao umeonyesha, lakini uwanja wa nyumbani umeshindwa kutumia vizuri. Nini kimewagharimu katika mchezo wa leo?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo huu salama, lakini tukiri kwamba umetufunga nyumbani, lakini na sisi tuliwafunga kwenu. Kwa hiyo tukiangalia aggregate sisi tunaongoza 3-2. Kwa hiyo kama ni kwenye nusu finali tumekwisha kuwatoa. Kwa hiyo tumetumia makosa ambayo tumeweza kuyafanya katika mchezo wa leo, umeweza kutuadhibu. Basi next time na sisi tutajipanga zaidi. Hakika hiki ambacho umetufanya hapa nyumbani, tukija kule tutafanya tuadhibu zaidi.
Asante sana. Kwa sababu ya muda, tunaye hapa coach staff wa timu hii. Hongera.
Asante.
Nini sasa maoni yako baada ya ushindi huu?
Kwa kweli sisi tangu mwanzo, hata mechi ya mwanzo nilikwambia, nakumbuka ulinihoji, nikakwambia kwa kweli mechi tuliitawala na kwa kweli tulistahili ushindi, lakini kwa sababu ya makosa machache tulifanya yale tuliyofanya mechi ya kwanza tukafungwa, na ndio maana hata leo hii unaona vijana wetu walikuwa na composure, walikuwa wako aggressive, walikuwa wako vizuri kwenye zile D4 za mpira zote wamezitimiza vizuri na wamepata maelekezo. Mistake moja tumefanya tukafungwa goli, lakini vijana wetu wakaendelea kuwa na utulivu na tukapata matokeo. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea kujipanga. Mwendakulima wakija tena Kipalapala wategemee kifo cha ajabu.
Itoshe tu kusema kwamba hatuna ziada, lakini pamoja nami kwa muda wote huo crew nzima ya Kipalapala Seminary Online TV, Yohana bin Makonge, Alfaksad Jamukama, Wilbard Panga, Cletus Fidelis Jamukama, pamoja na Dennis Riziki pamoja na Elpidius, kwa dakika zote 90 ulikuwa nasi. Naitwa Wilbard Panga na kutakia jioni njema. Asante na kwaherini. Kwaherini.
Tikisa mitaa, tikisa mitaa, tikisa tena, itikise. Ijue Focus Sound Professional, Ijue Focus Sound.